Waisraeli, wapeleke mahali ambako mimi nataka. Amen. Sasa unajitetea tetea nini? Watu wanajiteteaga, oh, sijui nini, sijui nini. Mungu anafurahia utendaji wako, haijalishi. Amen. Ili mradi uyazingatie haya. Nehemia 8. Haleluya. Uzingatie kwa bidii nyingi. Haleluya. Nehemia 8. Kuanzia mstari wa 7.
Nehemia 8 mstari wa 7. Tena Yeshua na Bani na Sherebia na Yamini na Akubu na Shabetai na Hodai na Maaseya na Kelita na Azaria. Naye Nehemia ndiye aliyekuwa Tirshatha na Ezra kuhani mwandishi na Walawi waliofundisha watu, wakawaambia watu wote, siku hii takatifu kwa Bwana Mungu wenu, msiomboleze wala msilie. Maana watu wote walilia walipoyasikia maneno ya Torati. Kisha akawaambia, enendeni zenu mle kilichonona na kunywa kilicho kitamu, tena mpelekeeni sehemu yeye aliyewekewa kitu, maana siku hii ni takatifu kwa Bwana wetu. Wala msihuzunike, kwa kuwa furaha ya Bwana ni nguvu zenu. Hivyo Walawi wakatuliza watu wote wakasema, nyamazeni, kwa maana siku hii ni takatifu, wala msihuzunike. Na watu wote wakaenda zao kula na kunywa na kuwapelekea watu sehemu na kufanya furaha nyingi, kwa sababu walikuwa wameyafahamu maneno yale yaliyohubiriwa.
Amen. Komea hapo. Baba, nakushukuru. Nalibariki jina lako na kutukuza kwa sababu ya wema wako. Umetutendea fadhili. Tuhudumie tena katika jina la Yesu. Amen. Haleluya. Hapo ndio mahali pa kuanzia. Israeli walikosea, wakatenda vibaya, wakafanya dhambi, wakawa wanaenda kila mtu anavyotaka. Mungu akachukia. Sasa Nehemia anawapelekea neno. Neno linazungumzwa, Torati inasomwa, watu wakanyamaza kimya ili waisikilize Torati inasemaje. Kila mmoja akazingatia moyoni, akalisikiliza vizuri lile neno. Alipolisikiliza vizuri lile neno, neno halikosi kumponya mtu. Haleluya, haleluya. Aliyezingatia kusikia, ni lazima neno la Mungu limponye, bali wenye dharau hao ndio hawaponywi. Lakini wale ambao wamezingatia neno la Mungu kulisikiliza, wakatulia, wakasema Bwana, niko hapa nihudumie, wakafungua moyo wote, Mungu huingiza neno lake ili lituponye. Na huyo mtu akishalisikia akaamua kutii, akasechi ndani, akaona ni kweli hapa nimekosea, akapomoka mbele za Mungu. Mungu mwenyewe hufurahi, akasema huyu mtu sasa amefurahi, anafaa hata kwa kazi, sasa amelia mno. Sikiliza, sikiliza, sikiliza ule mstari wa 9. Waliambiwa nyamazeni sasa, mmeshalia vya kutosha. Hawakulia kwa sababu wamepigwa bakora. Haleluya. Hawakulia kwa sababu wamepigwa bakora. Hawakulia kwa sababu wamefiwa. Hawakulia kwa sababu nyingine yoyote. Waligundua wamemkosea Mungu. Walipogundua Torati iliposomwa, wakagundua Siku kulia, wakatumia tena nusu siku nyingine kuomba Mungu kwamba Mungu turehemu. Haleluya, haleluya.
Amen.
Wakawa na mavumbi kichwani wamepaka. Haleluya. Ishara ya kupomoka kwa Mungu kwamba sisi hatufai, sisi ni wachafu. Leo msikilize neno hili, kama na wewe linakufaa, yabidi umwambie Mungu, Mungu asante kwa sababu ninikomboa. Nilikuwa mchafu sawa sana hawa tu ambao walijipaka mavumbi, hawakuwa wakosaji zaidi yangu. Hebu jipime na ujiweke mahali hapo. Yesu akaja akatukomboa, akatununua, akatutengeneza, akataka atutumie. Mungu hawezi kutumia mtu mchafu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu hawezi kumtumia mtu mchafu. Shetani ndio huwaga anatumia watu wachafu. Na wachafu wako wengi ambao wanatumiwa na shetani bila kujua. Israeli walilia ishara ya huzuni iliyo ya jinsi ya Mungu iletayo wokovu, yani msamaha mkuu wa Mungu. Amen.
Amen.
Ile huzuni ya jinsi iliyo ya Mungu ndio inamfanya mtu aliye anapoangalia mambo yake anaona, yaani mimi nimemfanyia hivi Mungu. Anaingiwa na huzuni, lakini hiyo huzuni sio huzuni kwa sababu jumba langu limeanguka. Haleluya. Sio huzuni ya kwamba nimefiwa na mtoto, hapana. Sio huzuni ya kwamba gari langu basi nimelinunua juzi au manne matano mabasi nimeyaweka barabarani yakaanguka, halafu nimebaki maskini. Sio kilio cha hivyo. Haleluya.
Amen.
Kiko kilio ambacho Mungu anakiangalia na kukithamini sana, kilio cha mtu anayetambua ya kwamba hapa nimemkosea Mungu, Mungu ni rehemu. Na kilio hicho huwa kinafanywa na mtu anayetubu dhambi zake. Haleluya. Akishalia hicho kilio anaziacha hizo dhambi. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Anaziacha hizo dhambi. Hebu nirekebishie mic, ni ngumu kidogo. Inazuia watu wasiokoke. Watu wanaendelea kubeba huzuni zao na wanadhani tunaenda kwa Mungu. Tunaenda kwa Mungu Bwana. Watu moyo wako. Haleluya.
Amen.
Ije furaha ya Mungu ndani yako. Ikatae huzuni ya dunia. Hakikisha huzuni iliyo ya jinsi ya Mungu iletayo toba, iletalo wokovu, inamiliki moyo wako. Haleluya. Sasa hivi utakuwa unahuzunika mpaka lini? Utahuzunika mpaka lini? Hakikisha ukisha huzunika iko njia. Haleluya. Iko njia. Mungu pekee ndio njia, kweli na uzima. Yesu akasema mimi ndio njia, halafu mimi ndio kweli, halafu mimi ndio uzima. Kwa hiyo mtu akihuzunika kwa sababu ya kifo chake cha kiroho, Mungu humfanyia sasa ile njia ya ukombozi, ili kwamba sasa asiteseke tena na kuendelea kuhuzunika, awe na furaha, amani itawale ndani ya maisha yake, aanze kumtumikia Mungu aliye hai. Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Hii kama unanielewa vizuri, lakini ule mstari wa 11 wa Korinto wa pili, hebu usome.
Mstari wa 11 maandiko yanasema, maana angalieni kuhuzunishwa huko huko kwa jinsi ya Mungu kulitenda bidii kama nini ndani yenu, naam, na kujitetea, naam, na kukasirika, naam, na hofu, naam, na shauku, naam, na kujitahidi, naam, na kisasi kwa kila.
Wakajua wapi pa kwenda, wakaenda kwa Mungu. Ilipokuja ile huzuni ya Mungu iletayo toba, wakakamata ile neema, wakawa ni watu.
Jitahidi kiasi gani? Au hii huzuni ya jinsi ya Mungu kwako inatendaje kazi? Haleluya! Inatendaje kazi? Inatendaje kazi? Je, unamtumikiaje Mungu? Unielewe vizuri. Usije ukasema leo kwa sababu labda kulikuwa na matoleo ndio maana amelileta hili. Hiki ni kitu kingine tunachozungumza. Amen. Hiki ni kingine kabisa. Tunazungumzia habari ya usafi wa roho. Mara baada ya mtu kuhuzunishwa na mwenendo wake mbovu. Yawezekana bado unaenda na mwenendo mbovu. Yawezekana ukakusanyika hapa lakini mwenendo wako bado mbovu. Yawezekana bado hujajitahidi kwa bidii nyingi kwa ajili ya Bwana ili umtumikie. Amen. Yawezekana unatekwa ovyo ovyo tu na mambo ya dunia. Amen.
Amen.
Hayo ndiyo Mungu analenga, kwamba ile Torati iliposomwa kwa Israeli, watu wakasikiliza kwa makini, wakafungua masikio yao, wakatambua shida yao, wakalia sana. Haleluya. Hey, itambue shida yako. Mungu ameleta neno hili si kwa maana nyingine yoyote. Upo mwenye shida. Yawezekana Ibilisi kama simba ungurumavyo hutafuta wa kumeza. Yawezekana umeshaliwa kiasi cha kubakisha miguu. Sasa tambua shida yako ili Yesu akuchomoe kutoka kwenye kinywa cha adui. Haleluya. Haleluya. Lakini huwezi kuchomolewa kama wewe mwenyewe bado hujajitambua. Israeli walipojitambua, Mungu akawachomoa. Amen. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sikiliza, mwanamke mmoja alienda kwa Yesu. Kwanza Yesu alikaribishwa na Farisayo mmoja. Unajua Mafarisayo? Wangapi wanajua Mafarisayo? Wale wasiojua Farisayo ni nani? Farisayo walikuwa ni watu wa sheria katika dini ya Kiyahudi. Amen.
Amen.
Washika sheria sana, kushika torati mno mbele za watu. Haleluya. Wanasomea kiasi cha kutisha. Wewe niliposema fungua kitabu labda cha Yoshua, nikakwambia sijui sura ya kwanza, sijui usome mstari wa 7 ambapo Yoshua aliambiwa, oh, yani wewe sitakuacha wewe, nenda maana nitakuwa pamoja na wewe. Alivyoambiwa hivyo, yani wewe ukimwambia tu Farisayo, Yoshua sura ya kwanza, anakutajia sura zote. Haleluya.
Amen.
Na anakusemea, anazisema zile sura zilivyoandikwa mstari kwa mstari mpaka mwisho wa kitabu chote cha Yoshua. Haleluya.
Amen.
Huyo ndio Farisayo. Kwa maana nyingine walikuwa wanakariri vitabu vitano vya Musa, anavikariri kichwani. Haleluya.
Amen.
Mafundi wa kukariri vitabu vitano vyote vya Musa. Na mmoja wapo wa Mafarisayo alikuwa ni Paulo. Ndio maana alihubiri Injili, akawa challenge wale ambao ni challenger wa Injili, akawa challenge sana, kwa sababu na yeye Torati yote ilikuwa hapa. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo sasa huyo mwanamke mmoja akaenda kwa Farisayo mmoja. Mafarisayo ambao walikuwa wanafahamu sana sheria za dini ya Kifarisayo, Torati wanafahamu sana, lakini dhambi haijawaacha.
Wanaendelea na dhambi na huku wameshika sheria, na hilo ndio tatizo lililoko katika ulimwengu wa sasa. Watu wanaweza wakashika sana sheria ya Biblia, wakalijua andiko sana, lakini hawawezi wakapona kwa kulifuata andiko hilo. Wanaelewa wokovu wa Yesu kwamba Yesu alikuja kuokoa, lakini wao wenyewe hawawezi kuokoka. Wanasema huwezi ukaokoka ukiwa duniani, wanangojea mpaka wafe ndio waokoke. Na wapa pole, kwa sababu baada ya kifo ni hukumu. Watahukumiwa, wamechelewa, wamechelewa kupata wokovu. Ni kwa sababu walilipuuzia neno la Mungu. Kwako wewe ni heri. Hey. Kwako wewe ni heri. Hey. Kwa sababu ni heri, hakikisha sasa unafanya yanayokupasa. Yule mwanamke akaenda kwa Farisayo. Akaenda kwa Yesu ambaye amekaribishwa kwa Farisayo.
Farisayo akaketi chakulani. Na tazama, mwanamke mmoja wa mji ule aliyekuwa mwenye dhambi, alipopata habari ya kuwa ameketi chakulani katika nyumba yule Farisayo, alileta chupa ya marimari yenye marhamu, akasimama nyuma karibu na miguu yake akilia, akaanza kumdondoshea miguu machozi yake na kuipangusa kwa nywele za kichwa chake, akiibusubusu miguu yake na kuipaka yale marhamu. Basi yule Farisayo aliyemwalika alipoona vile, alisema moyoni mwake, mtu huyu kama angekuwa nabii angemtambua mwanamke huyu amgusaye ni nani, naye ni wa namna gani, ya kwamba ni mwenye dhambi. Yesu akajibu akamwambia, Simoni, nina neno nitakalo kukuambia. Akasema, Mwalimu, nena. Akasema, mtu mmoja mkopeshaji alikuwa na wadeni wawili. Mmoja alimwia dinari 500 na wa pili 50. Nao walipokuwa hawana cha kumlipa, aliwasamehe wote wawili. Katika hao wawili ni yupi atakayempenda zaidi? Simoni akajibu akasema, nadhani ni yule ambaye alimsamehe nyingi. Akamwambia, umeamua haki. Akamgeukia yule mwanamke akamwambia Simoni, wamwona mwanamke huyu? Niliingia nyumbani kwako, hukunipa maji kwa miguu yangu, bali huyu amenidondoshea machozi miguu yangu na kuipangusa kwa nywele za kichwa chake. Wewe hukunibusu, lakini huyu tangu nilipoingia hakuacha kunibusu sana miguu yangu. Hukunipaka kichwa changu mafuta, bali huyu amenipaka. Nitarudia, hukunipaka kichwa changu mafuta, bali huyu amenipaka miguu yangu marhamu. Kwa ajili ya hayo nakuambia, amesamehewa dhambi zake ambazo ni nyingi, kwa kuwa amependa sana. Lakini asamehewaye kidogo, huyo hupenda kidogo. Kisha alimwambia mwanamke, umesamehewa dhambi zako. Ndipo wale walioketi chakulani pamoja naye walianza kusema mioyoni mwao, ni nani huyu hata asamehe dhambi? Akamwambia yule mwanamke, imani yako imekuokoa, enenda zako kwa imani.
Haleluya.
Kimaliza lazima hiyo mic.
Huyu mama nampenda sana. Yeye alikaa akatafakari. Jamani, tuwe makini kwenye kutafakari.
Ndio.
Amen.
Tafakari yetu ituzamishe, itupelekee kuhuzunishwa na yale ambayo tunayaendea yasiyofaa. Amen. Itupelekee hapo. Unapolisikia neno la Mungu, zingatia kwenye neno la Mungu. Tena ninapenda kwamba kila mtu azime simu. Haleluya. Ili usikilize vizuri. Inashangaza mwingine anaingia hapa kanisani, halafu utamwona si ajabu ameweka kasimu hapa. Halafu anainama chini kidogo.
Asikilizie huko chini. Na mwingine anachomoka na kale kasimu anatoka nje. Utafikiri labda amepatwa na dharura fulani ya kwenda WC, si ndio? Kumbe hata WC sio kwamba ana shida hiyo. Anafika hapo nje anaanza kusikiliza simu. Wengine wanachomoka kwenye ibada anarudi nyumbani. Ukigongwa na gari, umemdharau Mungu wewe. Ngojea mpaka ibada iishe ndio utoke. Haleluya. Wengi hawapendi yani ibada haijaahirishwa, unaona amechomoka. Hivi wewe ndio una shida nyingi kuliko. Na kama una shida nyingi kuliko, ni nani aweza akakuponya na shida zako? Tulia kwa Mungu, Mungu akuhudumie mpaka mwisho. Wengine walikaa, Yesu alipoenda kwa yule mwanamke Msamaria, wengine wakasema basi hatutoki. Wengine walikaa wakasikiliza mkutano wa Yesu siku 3, hawakurudi nyumbani mpaka wakaona njaa, wamefunga. Haleluya.
Amen.
Wewe masaa tu alafu unachoka. Eti unakimbia kwenda nyumbani. Tena unamwona chabi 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 anaenda. Huyu kweli anajitambua huyu? Hivi unamtambua Mungu? Huzuni ya Mungu iletayo toba, hivi ilikugusa kweli wewe? Wangapi walikuwa na dhambi nyingi hapa? Hebu nyosha mkono waliokuwa na dhambi nyingi. Kumbe wengine hawakuwa nazo nyingi. Kama ulikuwa huna nyingi, ndio maana hupendi sana. Si ndio maana yake? Lakini kama ulikuwa na dhambi nyingi, ukikumbuka ile huzuni iliyokupata kwa sababu ya hizo dhambi, hutacheza cheza tena. Ukiambia fanya hivi kwa ajili ya Bwana, utafanya haraka. Haleluya. Ndio maana kumbe hata ukiambiwa kushika mstari inakuwa matatizo. Hata inapohubiriwa Injili wewe umesinzia. Hivi utasinzia kweli mbele za Mungu? Mungu anazungumza alafu wewe umesinzia. Bwana, hebu mwamshe huyo mwenzio, umesinzia sijui yuko wapi. Usinzie wakati Mungu anazungumza. Jamani, hii ni utovu wa nidhamu. Haleluya. Ni utovu wa nidhamu. Na hata kama ungekuwa tunazungumza tu mimi na wewe ungesinzia. Ungeruhusiwa na kukongli. Haleluya. Yaani tunazungumza na wewe alafu unalala tu. Mimi ni dharau kiasi gani? Tena eti umekuja na shida yako unaleta kwangu. Halafu tena badala ya kupresenti shida yako mpaka ufikishe mwisho, halafu tunaongea umefika katikati. Amefanya nini? Yaani ingeshangaza sana. Amen.
Amen.
Inapendeza uongee shida yako mpaka ufikishe mwisho, si ndio?
Amen.
Ndivyo inavyokuwa. Yule mwanamke akasema mimi kweli ni mwenye dhambi. Akaondoka akaenda kwa Yesu. Amekaribishwa kwa Farisayo. Alipofika kule, yule mwanamke hakwenda mikono mitupu. Haleluya.
Amen.
Akabeba kilicho cha thamani, marham, mafuta ya thamani sana kuliko mafuta ya aina yoyote duniani.
Amen.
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 Ni mafuta ya thamani sana, noti hiyo. Ni mafuta ya thamani sana kuliko mafuta ya aina yoyote duniani.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na mara nyingine mimi huwa nafurahia nafikiria hivi mafuta, kwa sababu Roho Mtakatifu anafananishwa na mafuta. Roho Mtakatifu si ni wa thamani sana. Naona huyu mwanamke alikuwa anahitaji Roho Mtakatifu amhudumie. Amen.
Amen.
Maanake mafuta yamefananishwa na Roho Mtakatifu. Akatafuta mafuta ya thamani, yaani mafuta ambayo ni ya thamani kuliko mafuta mengine yoyote. Roho Mtakatifu ni wa thamani kuliko kitu kingine chochote. Na yule mwanamke akachukua hayo mafuta, maana hayo mafuta yaliwafaa wapakwe wafalme tu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yalikuwa sio mafuta ya mchezo haya. Anakwenda mpaka Yuda akaona wivu. Akasema, sasa huyu mwanamke anayamwaga haya mafuta kwa Yesu, tazama Haya mafuta mpaka nyumba yote imejaa manukato. Haya mafuta tungeyauza ili tupate fedha. Hana mawazo ya Mungu huyu. Amen.
Amen.
Mungu, yani Mungu anaheshimiwa, alafu unaona wivu kwa ajili ya Mungu kuheshimiwa. Mwanamke akafanya kitu kizuri, lakini pamoja na hicho kitu kizuri anamimina mafuta juu ya kichwa cha Yesu, yanatiririka mpaka kwenye miguu, halafu yeye mwenyewe ameinama, amepomoka pale, analia tena mbele ya miguu ya Yesu. Kumbuka walikuwa hawavai viatu. Amen. Walikuwa hawavai viatu vya kufunika hivi. Sana sana walikuwa wanavaa zile sandals, na kama yuko kwenye huduma ameingia ndani, unakuta ameshaondoa na zile sandals ameacha huko nje, halafu miguu inabaki yenyewe, na ananawa miguu kabla ya kuingia ndani. Haleluya.
Amen.
Nini maana ya kunawa miguu? Ni kwa sababu nchi yao ni nchi ya jangwa. Amen.
Amen.
Kwa hiyo ukitembea na miguu tu hivi, miguu inajaa na mavumbi. Ukiingia ndani utajaza mavumbi kwenye nyumba ya watu wasafi, si ndio? Kwa hiyo ndio maana walikuwa na madumu ya kunawia maji kule nje, ili mtu atakapoingia nyumbani kuwe kusafi. Amen.
Amen.
Na atakapoingia kwenye ibada, aingie kule kwenye ibada, ni mahali pasafi sana. Kumbuka hekalu lilivyokuwa linajengwa, gharama yake wewe Bwana, halafu na thamani iliyokuwemo ndani ya hekalu ilikuwa ni bajeti ya nchi yetu yote kwa mwaka. Haleluya.
Amen.
Tena nafikiri zaidi ya bajeti ya nchi yetu ndio ilikuwa thamani iliyokuwemo ndani ya hekalu. Wengine wanasema inaweza ikachukua hata miaka 10. Haleluya.
Amen.
Ilikuwa ni dhahabu za kutosha. Amen.
Amen.
Sikia, mwanamke yule akatambua thamani ya mfalme Yesu. Mara nyingine ni kama kumtaja Yesu kwa kukonfirm kwamba yeye ni mfalme halisi. Haleluya.
Amen.
Maana yale mafuta haya, yani hawapakwi watu wa ovyo ovyo, ni wafalme ndio wanapakwa. Haleluya.
Amen.
Na wafalme walipokuwa wanatawazwa walikuwa wanamiminiwa mafuta na pembe ya Samueli. Anakuja na ile pembe ya mafuta. Sasa hayakutajwa ni mafuta gani hayo. Sasa na mimi siwezi kuingia huko. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo akaona thamani nyingine inayoweza ikamfaa ni hakuna zaidi ya yeye kusamehewa dhambi zake. Akalia sana ili zile dhambi zisamehewe, ziondolewe, na kwa kumtambua Yesu kwamba yeye peke yake ndiye anayeweza akaondoa dhambi zote. Haleluya. Na mtu anayeondolewa dhambi ni lazima afurahi. Haleluya.
Amen.
Hivi wewe una furaha kiasi gani ilipoondolewa dhambi yako? Amen.
Amen.
Au labda wewe bado unayo na dhambi nyingine unaendeleaga? Kama huendelee na dhambi, furaha yako huwa inapotelea wapi? Amen.
Amen.
Furaha yako huwa inapotelea wapi? Wangapi wana furaha? Haleluya. Sasa kama furaha yako huwa haipotei, ionyeshe furaha yako. Tumesoma wakawa na juhudi katika Wakorinto pale. Ule mstari wa ngapi tumeusoma? Wa 10 na ngapi? Na moja sijui. Haleluya.
Amen.
Wakawa ni watu wa kujitahidi. Wakawa ni watu wenye juhudi. Wakawa ni watu wa kuonyesha kwamba sisi ni watu tofauti. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sio watu wengine wanapolalamika hivi, watu ambao wana huzuni ya dunia, na wewe una join nao kuhuzunikia huzuni ya dunia. Amen.
Amen.
Wao wanahuzunika kwa sababu wana huzuni ya jinsi ya dunia. Wewe ulihuzunika mara moja kwa jinsi ya Mungu ukapata wokovu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa tunza wokovu wako. Biblia inasema shika sana ulicho nacho, asije mtu akunyang'anye. Kwani mtu ni upi sasa? Maana Biblia ingesema tu shika sana ulicho nacho, asije shetani akakunyang'anya, ndio definition yake. Haleluya. Na shetani huwa anakaa ndani ya mtu. Kama Roho Mtakatifu anakaa ndani ya mtu aliyeamini, jua ya kwamba roho ya kishetani nayo inakaa ndani ya watu wasiotaka kuisikiliza neno la Mungu wakatii.
Sana kujipambanua. Haleluya.
Amen.
Tafuta sana kujipambanua. Ujipambanue, umtumikie Mungu. Huyu mwanamke alijipambanua, akatumika, akaanza kukaa miguuni kwa Yesu. Alichukua muda. Tazama alipokuwa analia pale na kumwaga machozi, Farisayo walioshika tu neno la Torati wameweka kichwani, lakini hawalitendei kazi, wakaanza kumsuu. Yesu naye huyu tulidhani ni nabii kabisa anayejua kila kitu. Kama angekuwa anajua kila kitu, si angeelewa habari za huyu mwanamke, kwamba huyu mwanamke ni kahaba, huyu mwanamke sijui ni nini na nini, huyu mwanamke ni 2 3 4, huyu mwanamke ana matatizo chungu nzima hapa, huyu mwanamke hata mimi nilipitia huko. Nafikiri wengine walikuwa wanasema hivyo. Maana utajuaje matatizo ya mtu anayefanya kwenye siri zake? Sasa nafikiri hata hao Mafarisayo, kwa sababu kuna mahali fulani Yesu tena akaletewa mwanamke amekamatwa kwenye uzinzi, lakini wamemshtaki yeye tu, mwanaume hakuletwa. Ina maana hao Mafarisayo si ndio waliokamata? Mungu akawaambia asiyekuwa na dhambi hao wa kwanza kumrushia jiwe. Wote wakaondoka, kwa sababu na wao walikuwa kwenye msafara wa mamba, si ndio? Kumbe wao ni kenge, si ndio? Unaona hiyo? Walikuwa kwenye msafara wa mamba, kumbe wao ni kenge, sio mamba bado. Kwa hiyo ni hodari wa kushika Torati, kushika kwa kichwa, lakini sio kwa matendo. Isiwe kwako. Haleluya. Isiwe kwako. Hakikisha ile huzuni ya jinsi ya Mungu imekurekebisha vipasavyo. Haleluya.
Amen.
Mungu anataka urekebishike, si ubaki kama jinsi ulivyo siku zote. Sio mtu wa kuambiwa mara mbili, mpaka mtu ufuatiliwe mara 4, mara 5. Wengine wako wanakuja kanisani mara 3 kwa mwaka. Ni kama mimi nilipokuwa mtu wa dini fulani, sitaki kuitaja, nilikuwa naenda wakati wa Krismasi usiku, wakati wa Pasaka usiku, lakini baada ya hapo hapana, naendelea na shughuli zangu. Jumapili mimi sijulikani niliko, na nitafanya vitu vyangu, lakini hakuna kusoma Biblia. Yawezekana na humu humu wamo. Amen.
Amen.
Sasa kama upo, jua ya kwamba wewe unaendelea na huzuni ya jinsi ya dunia. Huzuni ya jinsi ya Mungu bado haijakupitia sawa sawa. Na jinsi hiyo unajilazimisha kuwa mamba, kumbe we ni kenge. Badilika. Haleluya. Badilika. Huzuni iliyo ya jinsi ya Mungu iletayo wokovu ikubadilishe.
Amen.
Usibaki kama ulivyokuwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wale Mafarisayo wakaanza kumsuu Yesu. Ya, angekuwa nabii mzuri huyu, angemuelewa huyu mwanamke. Angalia, yawezekana anammiminia miguu hapo, tena anamfuta kwa nywele zake. Huu ndio mtego, nafikiri atanaswa na yeye leo. Si ndio? Unaona mawazo ya watu. Haya ni mawazo ya watu. Maana si walimjua huyo mwanamke kwamba ni hatari huyo, huwaga anawanasa. Sasa ameleta nafikiri hii malham ili amnase na huyu leo. Haleluya. Yesu anaswi. Haleluya. Mbona wewe yani vipi una furaha kweli? Yesu anaswi. Yesu anaswi. Haleluya. Bali Yesu ananasa. Yesu ananasa. Ameninasa mimi. Amekunasa na wewe. Sasa tumika kwa jinsi ya Mungu. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Matokeo ya mwisho, wakasikia neno la kushangaza. Mwanamke, umesamehewa dhambi zako, inuka uende zako, imani yako imekuponya.
Haleluya.
Amen.
Huponi bila imani yako. Haleluya.
Amen.
Bila imani yako huponi. Utaombewa dunia nzima. Haleluya.
Amen.
Hujapona. Hata wakiomba namna gani wakutemea na mate, huwezi kupona. Wako wengine wamejitahidi kwenda kuombea kwa kupigwa viboko. Niliona kwenye mtandao wajinga wanaenda wanakinga yale majamaa, hatari. Si kwa jinsi hiyo. Haleluya.
Amen.
Huzuni iliyo ya jinsi ya Mungu ndiyo inayotuponya. Ukishika neno la kweli, maana Yesu ni njia, ni kweli, ni uzima. Ukishika neno lake unapona. Hatutahangaika sana kukuombea wewe kila siku eti maombi, maombi na kupona uponi. Na hata ukitoka umetandikwa na fimbo, utaenda nyumbani, lakini tabu yako iko pale pale. Mungu wetu atusaidie.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wengine wameenda wametandikwa hela. Kuja kumuona huyu, toa 500,000, wanatoa tu, wengine milioni wanatoa tu, wengine 1,000, maombi yanapunguzwa, wengine 10,000, maombi yanapunguzwa, wengine laki. Ambia wewe, nitakuombea, simama mbali na mimi, nitanyosha tu mkono hivi. Akili za wanadamu. Mwelewe Mungu. Haleluya. Ifikie mahali, yani Torati inaposomwa uwe na shauku ya kumjua Mungu. Haleluya. Uwe na shauku ya kumjua Mungu. Bila ya shauku huponi. Amen.
Amen.
Tutahubiri hapa hata miaka 100. Yaani naweza nikahubiri hapa mpaka nikafa. Na nitakuacha bado hujapona. Na hii itakuwa ni hasara yako. Mimi kwa Mungu naenda nasema, jamani, nilihubiri Mungu. Nirehemu tu, kama huyu jamaa hakupona basi nirehemu Bwana. Na nitarehemiwa tu. Mungu sana anasikia. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa jinsi hiyo badilika.
Amen.
Ninakueleza neno la kweli. Badilika. Amen. Watu wameacha kuja kwenye WWI. Watu wameacha kuja kwenye vijana. Watu wameacha kuja kwenye kwaya. Wanataka mpaka mtu wa kuwa scrutinize, sijui kufanyaje, eh? Hivi wewe kweli ile huzuni ya jinsi ya Mungu ilikuwemo ndani yako? Kwa nini upangi mipango kwa jinsi ya Mungu? Panga kwa jinsi ya Mungu. Anza kufanya. Mungu anafurahishwa na utendaji wetu. Haleluya. Mungu anafurahishwa na utendaji wetu. Unashangaa inakuja kambi ya vijana, kambi ya wamama. Yaani wakwenda wanaenda fulani na fulani. Jamani, hebu badilikeni. Neno hili liliwaliza Israeli. Hivi wewe una mipango na Mungu kweli? Mungu anafurahishwa na utendaji wetu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunaweka hapa idara na tunazitengea siku. Yaani hizo siku zinapotea hivi hivi tu, utadaiwa. Wewe unaipoteza siku ya Mungu bila kuja. Lazima madai yako juu yako. Amen.
Amen.
Na alafu hata sababu za maana mbele za Mungu huna. Sikiliza. Mungu anataka badiliko. Badilika.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama ni kijana badilika. Kama ni badilika. Wewe umenyanyua mdomo kama wale Mafarisayo. Mafarisayo. Kazi kusuu. Achana na hiyo biashara. Amen.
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 Achana na hiyo biashara. Nitakwambia jioni ukija. Haleluya. Mungu ufurahi sana. Aliwatuma watu waende. Haleluya.
Amen.
Akawatuma watu baada ya kubadilika. Mtu Mungu aweza akatuma mtu ambaye bado hajabadilika. Haleluya. Njoo jioni nitakueleza vizuri. Mungu aliwatuma watu waliobadilika. Ukibadilika Mungu anafurahi. Haleluya.
Anafurahi. Wewe utafurahi, utajawa na Roho Mtakatifu akujaze furaha, na Mungu naye atakapokuwa umejazwa furaha anakujaza Roho Mtakatifu mwenye furaha halisi. Haleluya. Ndio jilazimishia tu, mimi ninaye Roho Mtakatifu. Kumbe una Roho Mtakavitu. Unajua kuna tofauti ya Roho Mtakatifu na Roho Mtakavitu. Hivi unamjua Roho Mtakavitu? Ni tofauti na Roho Mtakatifu. Ukiwa na Roho Mtakatifu utaona kwenda kwenye mpango wa Mungu ni sahihi. Utaweka mambo yako mbele. Utajitetea sana. Mimi ni hivi, mimi ni vile, mimi ndio maana siji, ni vile, ni vile, ni vile. Wengine mpaka wanahama kanisa. Oh, yule alinikosea, alinisema, alifanya hivi na hivi. Wewe hujui kuomba mpaka uje umsuu mtu. Kwa nini ukwenda mbele za Mungu ukamshtaki? Si ulitakiwa uende mbele za Mungu ukamshtaki huko? Na ukimshtaki vizuri kwa Mungu, Mungu atashughulika naye. Na akishughulika naye atanyooka hivi kama rula.
Amen.
Halafu utakuwa umempata ndugu yako kwenye magoti yako.
Amen.
Haleluya. Hebu acheni Bwana. Mimi nawaambia iliyo kweli. Hakikisheni unafanya kazi ya Mungu bila kujitetea. Haleluya. Hakuna sababu ya kujitetea. Haleluya. Ukifurahi, Roho Mtakatifu anahamia ndani yako. Anapohamia Roho Mtakatifu ndani yako, ndio maana unaenda kufanya kazi ya Mungu. Haleluya.
Amen.
Ndio maana utajisikia furaha kwenda kushuhudia. Yaani inakuwa ndio deal yako. Yaani leo sijaenda, ai. Leo najisikia vibaya sana. Yaani sijaenda kushuhudia. Yaani unajisikia yaani ni kama umekosa kitu kikubwa sana. Amen. Jamani, kushuhudia ni zaidi ya kula makande.
Amen.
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 Mpe Yesu. Kushuhudia ni zaidi ya kula makande.
Amen.
Wengine wanaenzi makande ya nyama. Ni zaidi, kushuhudia ni zaidi ya kula makande ya nyama.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Inamfurahisha Mungu. Huwezi ukamfurahisha Mungu kwa kumletea makande askofu au mchungaji wako. Ngoja nimpelekee makande ya nyama atanipenda tu, au kunikaribisha pilao. Hakuna. Umefanya kwa sehemu ndogo sana hapo. Sikuzuii kunikaribisha nikija. Lakini sikiliza, kama ukitaka kumpendeza Mungu, fanya kazi ya Mungu iliyopo kwenye mapatano yako na Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Fanya kazi ya Mungu iliyoko kwenye mapatano yako na Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Basi. Namshukuru sana Mungu ambaye ametuhudumia katika siku hii, na iwe baraka kwako.
Amen.
Simama hapo ulipo. Simama hapo ulipo. Nataka kufanana na Yesu, moyo wangu.
Mwambie Eric aje.
Nataka kufanana na Yesu, moyo wangu. Nataka kufanana na Yesu. Inua mikono, moyo wangu, moyo wangu, moyo
Njoo uchukue simu. Wewe njoo uchukue simu. Chap basi.
moyo wangu, moyo wangu, Kuomba kwangu, Mungu mkuu, nakushukuru kwa ajili ya mikono hii iliyoinuliwa, mikono ambayo imeshushwa chini, acha kushughulika nayo, kwa sababu Musa alipoinua mikono yake juu ndipo Israeli waliposhinda, lakini mikono ya Musa iliposhuka chini ndipo Israeli walipopigwa. Basi katika wakati huu Mungu husika na mikono hii iliyoinuliwa juu, gusa moyo wa mmoja mmoja kupitia mikono hii iliyoinuliwa. Baraka zako e Mungu wetu zishuke juu ya huyu. Tazama, anaomba mbele zako, hata moyo wake zijulikane mbele zako sasa. Nawe Mungu uziguse, ziguse Yesu. Fungua kinywa chako, mwambie Mungu haja ya moyo wako kwa jina lako Yesu. Sikia sasa maombi ya huyu anayeomba. Neno lako linasema haja zenu zijulikane na Mungu aliye juu. Sasa Bwana, haja ya mmoja mmoja shughulika nayo, gusa moyo wake kupitia mikono iliyonyoshwa. Asiwepo ambaye utampita, bali ukamrekebishe huyu ambaye Mungu wa majeshi alikuwa bado hajarekebisha njia zake. Mrekebishe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yule aliyekata tamaa mrekebishe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rekebisha mapito kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, mapito ya kila mmoja. Mungu wetu, ukapate kuyashughulikia, kuyalegeza yale yaliyokaza, uyalegeze. Watu wako watembee kwa ushindi katika jina la Yesu. Na haribu kazi zote za yule adui shetani juu yao, na ziapisha kwa jina la Yesu. Toweka kila kazi mbovu na kuharibu kwa jina la Yesu Kristo. Zisiwepo tena kazi mbovu zinazowaharibu watu wako katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, tawala katikati ya watu wako, tawala katikati ya watu wako, tawala katikati ya watu wako. Mioyo ya watu wako itawale Bwana, tawala kusanyiko, tawala ibada, tawala moyo wa ibada uliomo ndani ya mmoja mmoja katika jina la Yesu. Ibada takatifu ichipue ndani ya moyo wa mmoja mmoja katika jina la Yesu Kristo ninaomba, amen.